Yeye pamoja na Saidina Abubakar. Kwa hiyo hilo nitaka niwape ujumbe huo. Lakini hata uyatima, mtu yoyote atakayekutwa na uyatima au mwanaye akapata uyatima, kwa akina mama ndio wanaokaa na mayatima, kwa sababu ni mtoto aliyefiwa na baba yake. Sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio yatima namba moja. Sasa huyo mtoto ujue amevaa viatu vya nani? Vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa baada ya kushukuru unaanza kulalamika. Hatupati faida juu ya hicho kilichotukuta. Ndio maana mashehe wote hao unaona wanalalamika, wanaenda polisi, wana oh, mimi napigwa vita, natukana, nafanya nini? Huyu hajajua nafasi alionayo. Angeijua, angejua hii nafasi ya Mtume Muhammad. Mtume wa Mungu anaenda kupigwa makofi bwana na ngumi na nini, na hamna anayemsaidia. Wakati kazi anayofanya ya Mungu, yeye hakuomba utume, yeye hakuomba awe nani, lakini Mungu kamtunuku. Baada ya kumtunuku akamtelekeza, akachukua wale viumbe aliowaomba akawapa nguvu, wakawa wanampiga. Mtume alikuwa ameshatainiwa tayari pale, na angalia mtume ameandaliwa, lakini bado akawa ameingia kwenye mateso makubwa. Angalia maswahaba walioyapata, angalia shida walizozipata. Leo utalinganisha na shida tunazozipata. Kwa hiyo nitaka tu nitoe ujumbe huo ili tuelewane, ili msione kama ilija, isipokuwa umoja kama huu tunapoutengeneza, tunatengeneza umoja kwa ajili ya nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tujuane, tusaidiane, mwenye shida amwambie mwenzie, mwenye hili afanye hili, lakini tusilifanye kama ni janga. Hakuna Muislamu anaishi kwenye starehe. Mwanadamu hawezi kuishi kwenye starehe maisha yake yote. Hata huyo mwenye mali akikwambia matatizo yake, wewe utakimbia, utarudi kwako. Hayo mashida alionayo. Huyo mwenye cheo, huyo rais, matatizo alionayo, anashika urais baada ya miezi 9, anatamani angeondoka kwenye urais, wakati watu huku tunagombea ili tuwe rais. Kwa hiyo nitaka nitoe ujumbe huu. La mwisho nitaka ni